Asante kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amesema upo umuhimu wa ushirikiano wa kimkakati wa mafunzo kwa majeshi ya nchi za Afrika ili kuimarisha ulinzi wa nchi hizo kiuchumi, kisiasa na kijeshi, pamoja na kusaidia mamlaka za kiraia zilizopo madarakani. Jenerali Mabeyo ametoa rai hiyo mara baada ya kutunuku vyeti vya mafunzo ya unadhimu na ukamanda kwa maafisa 65 kutoka mataifa 12 ya Afrika waliohitimu katika chuo cha unadhimu na ukamanda kilichopo Duluti mkoani Arusha.
Katika mafunzo haya katika ngazi hizo yana umuhimu wa kushirikiana, kwa sababu kushirikiana katika nchi zetu kuzilinda vyema kiuchumi, kisiasa na kijeshi. Kwa hiyo haya mafunzo kwao ni muhimu sana. Inapotokea wakati wa vita wanashiriki kijeshi. Inapotokea wakati wa amani wanasaidia mamlaka zilizopo madarakani za kiraia. Ndio wajibu mkubwa wa majeshi yetu yote, kwa sababu yote yana kiwango kimoja, ila tu ni mbinu huwa zinatofautiana kipindi cha kivita kulingana na mazingira.
Mkuu huyo wa majeshi pia akazungumzia mpango wa kuboresha chuo hicho ili kukidhi viwango vinavyohitajika.
Angalia miundombinu hapa, ni majengo sawa yanaweza kuwa yamekamilika, lakini vya kuendesha mafunzo bado havijakamilika vyote. Hata mazingira mengine, unaona mlima kama ule pale nyuma hapa, huo mlima hauko katika miliki yetu. Tungependa uwe katika miliki yetu kijeshi. Ni rahisi zaidi ukalimiliki eneo kama unaweza ukaona mafunzo yanaendelea vizuri. Lakini tuna barabara yetu inayotoka Tengeru kuja hapa ni ya vumbi, tungependa ijengwe katika kiwango cha lami. Tunafanya mahusiano na wenzetu wa TARURA ili waweze kutusaidia.
Profesa Eliamini Sedoyeka ni mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha.
Pamoja na kozi za kijeshi, kuna umuhimu mkubwa sana katika wanajeshi kuwa na touch ya civilian, kwa maana ya mambo yale ya kiutawala na kistratejia. Kwa sisi kama Chuo cha Uhasibu Arusha, kazi yetu sisi ni kuwapatia yale mafunzo ambayo yanalenga zaidi kwenye uongozi na strategy, kwenye kuwawezesha wao mathalan kuwa na uelewa sawa katika mambo ya kivita, lakini vile vile katika mambo ya uraiani.
Naye mkuu wa chuo cha ukamanda na unadhimu Duluti, Brigedia Jenerali Francis Shirima, anasema wanashirikiana na taasisi tofauti katika baadhi ya vitengo.
Sasa hivi kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknoloji, imekuwa ni vigumu sana kujifungia tu kama jeshi, lakini pia tunazihusisha na taasisi nyingine katika maeneo fulani fulani, yakiwepo maeneo ya mafunzo.
Mafunzo hayo ya kimkakati kwa maafisa hao wa jeshi yametolewa kwa ushirikiano na chuo cha uhasibu cha Arusha. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Usikose kufuatilia katika mitandao ya kijamii ule wa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ukurasa wa Medani TV na ule ukurasa wa Medani TV News Update.